Nasikia Mungu akiniambia kuna mtu mwingine hapa kwa uwanja huu na ni mgonjwa sana. Bwana yako alikufa, muthuri waku ni wakuire, na Ngai arambira muthuri waku etagwa Nyaga Nyaga na ni wakuire. Na wewe sasa umeshikwa na ugonjwa wa mgongo, umeenda Kenyatta, umeenda Aga Khan, umeenda hospitali karibu zote, ulikuwa umelazwa Kieni na uko hapa. Nataka nikuombee. Umerushiwa roho ya kuparalyze, umekufa sehemu za mwili, bwana yako alikufa. Kunaye hapa? Msaidie kuja hapa, mshikilie aletwe hapa nimwombee. Shala la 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 la. Hallelujah. Baba Jehova. Baba. Baba. Ninaziamini nguvu za Mungu ambazo huponya.
Amen.
Shida yako ni nini, madam?
Nimekufa pande moja.
Umekufa pande moja. Kitu gani iliendelea kwa bwana yako?
Alikufa na ugonjwa yenye haijulikani.
Umebaki na watoto wangapi?
Wawili.
Mko na wao hapa?
Hapana.
Acha kulia, Mungu akuponye.
Amen.
Mimi hupita na viwete kama haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja inua mikono yako juu tumuombee binti huyu.
Yes. Yes.
Hapa kwa majishi mimi sijui watu. Hakuna watu ninajuana na wao, lakini kama Bwana ataona ni vyema akuponye, atakuponya saa hii.
Amen.
Na kama uko na roho ya upendo, binti huyu akaachwa na bwana yake, na bwana yake roho ya Bwana ananiambia ni kurogwa alirogwa, na Mungu ameniambia mwenye alimroga. Nikisha kuombea upone, nitakueleza ni nani alimroga.
Amen.
Machozi unayoyalia yanafika mwisho leo.
Amen.
Ile kilio umelia inafika mwisho leo.
Amen.
Tuinue mikono sote tumwamini Mungu kwa uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Ninakuamini kwa uponyaji.
Yes.
Umenileta kwa hii majishi baba yangu, na umeanza kuhudumia watu.
Yes. Yes.
Baba, kuna binti hapa anahangaika, simjui Jehova Shama, lakini wewe unamjua baba yangu.
Yes. Yes. Yes.
Naomba hii shida ikamuondokee, hii madhabahu ikamuondokee, hii maroho ikamuondokee.
Yes. Yes. Yes.
In the mighty name of
Jesus.
Muinue. Shetani anaroga hata mtu mnono. Hiyo kuna mshipi unajifunga ya kusaidia mgongo. Hiyo mshipi itolewe. Shala la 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 la. Baba. Oh, shala la la la. Toe pole pole, kuna uchungu sana. Baba, kwa jina la Yesu,
Yes.
mshipi huu Bwana, daktari alikosa jambo lingine akamweka,
Ndio Bwana.
nami nabii wako nimemtoa.
Yes.
Sasa naomba apone, naomba apone, naomba apone.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo mgongo ipone, hiyo madhabahu ivunjike.
Yes. Yes.
Huyu si kiwete baba yangu. Vile amehudhuria mazishi ya leo kwa upendo ya watu wa familia hii, wacha hiyo uwete iondoke. Nafunja kila maagano ya kwao, nafunja kila madhabahu ya majini, nakamata roho ya uchawi, natuma moto baharini, ninachoma hiyo madhabahu, nachoma hiyo madhabahu, nachoma hiyo madhabahu, nafunja hiyo madhabahu, nafunja hiyo madhabahu, nafunja hiyo madhabahu, nafunja hiyo maagano, nafunja hiyo maagano. Akapone baba yangu, Jehova akapone. Maandiko inasema wewe ni Mungu wa wajane, unapigania wajane. Hiyo mgongo ipone, hiyo nyoka imwachilie. In the mighty name of Jesus, I set the lady free. Total deliverance in Jesus name.
Amen.
Mwachilieni hapo chini. Mwachilie.
Yes.
Nisaidie the anointing oil. Shalala. Akatalalala. Weka mafuta kidogo kwa mkono, mguse nayo kwa mgongo. Gusa mafuta, mguse kwa mgongo. Wanja alikuwa mama wa kiroho, kwa hivyo mguse kwa mgongo mama. Mguse kwa mgongo, huko mgongo imekatika. Mpake tu ikiwa kwa nguo, mafuta haina shida. Hiyo mgongo ipone, hiyo mgongo ipone. In Jesus name. Tuseme amen.
Amen.
Shika mkono yangu hapa mama. Mimi ni nabii mtume, siombeangi mtu mara 10.
Amen.
Simama kwa jina la Yesu.
Yes.
Maandiko inasema Paulo na Yohana wakaambia yule kiwete, jitwike godoro lako.
Yes. Yes. Uende.
Anaposimama mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Anaposimama mshangilie Yesu. Msaidie, ni mnono sana, msaidie.
Yes.
Anaposimama jameni, mshangilie Yesu. Kwa jina la Yesu, pata nguvu, pata nguvu, pata nguvu ya kusimama.
Amen.
Naachilia nguvu in the mighty, mshikilie in the mighty name of Jesus.
Yes.
Mshikilie tu asianguke in the mighty name of Jesus.
Yes.
Kwa jina la Yesu umepona.
Yes.
Kwa jina la Yesu umepona.
Yes.
In Jesus name.
Yes.
Mwachilie asimame peke yake.
Shaladosa imadosa.
Inua mikono juu mama.
Hallelujah.
Inua mikono juu.
Thank you,
Inua mikono juu mbele za Bwana. Inua mikono juu mbele za Bwana. Shangilia Yesu vizuri. Tembea na wewe, tembea, tembea. Tembea, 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 tembea peke yako.
Yes.
Tembea peke yako. Tembea peke yako. Tembea peke yako. Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. In the mighty name of Jesus. Kuja, kuja, kuja mama, kuja, kuja. Kuja hapa.
Hallelujah.
Kuja hapa.
Hallelujah.
Wale Yesu amekomboa na wakomboa kabisa.
Yes.
If the Son of God sets you free, you are free and free.
Yes. Forever.
Inama hivi na uinuke. Inuka.
Thank you, Jesus.
Inama tena. Inama, inuka tena. Patia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema wakaambiwa, jitwike godoro lako, chukua godoro lako na uende nyumbani.
Na uende. Amen. Hallelujah.
Mama, kuja hapa, salimia watu na utoe ushuhuda.
Kabisa.
Unasikiaje? Nani alikuwa anakuosha?
Unaosha na mtoto wangu. Ameishi kunifulia nguo zote. Ameishi kuniona uchi.
Umepona.
Yes.
Umepona. Mpatie kiti hapa. Mpatie kiti. Na ili tuamini umepona. Nataka weka biti kidogo acheze. Mimi nataka testing ya kila.
Weka biti kidogo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ate ndiarĩ ũira na rĩu ndĩ na ũira.
Hallelujah.
Ndiarĩ makofi, makofi, makofi. Ndiarĩ ũira na rĩu ndĩ na ũira.
Kwa jina naitwa Nyambura. Nilikuja huku nilikuwa nimeparalyze pande moja na nilikuwa natembea kama niko na mti na alafu nilikuwa na mshipi kwa tumbo nikaombewa na dadi.
Aha. Aha.
Na saa hii nimesimama.
Aha. Kwa mazishi pia. Hallelujah. Sharibra pakutia.
Atĩtagwo Ngai.
Nilikuwa naoshwa na mtoto wangu wa 13 years.
Oh.
Ndio alikuwa ananiosha mwili.
Mhm.
Bwanangu akakufa na shida yenye haijulikani.
Mhm.
Lakini after daddy kuniombea, nilikuwa nimefanywa hivyo na mother in law.
Aha. Mhm.
Saa hii ni mwenda wazimu.
Unasema uliombewa Thursday.
Niliombewa Thursday.
Na Thursday, Friday, Saturday, leo ni Sunday.
Ndio.
Na unasema saizi anaokota makaratasi.
Ameokota makaratasi.
Aha.
Venye nilikuwa nimekufa pande moja, pia yeye amekufa.
Ah. Aha, shalika tobai. Ehe.
Walikuwa wanasema mimi ndio mchawi, lakini mama ndiye alijiongea akasema yeye ndiye aliloga bwanangu.
Aha.
Na yeye ndiye alikuwa anataka niende kwa kaburi, lakini hata sijui niseme nini.
Hallelujah. Hallelujah. Ha, shilia poria. Yule Mungu aliyeshuka kwa mazishi siku ya Thursday, huyo Jehova bado ako mahali hapa. Kama kuna shida umeletewa kwa maisha yako na wanakuletea shida na wanakuambia wewe ni mchawi, leo hii kutajulikana mchawi ni nani. Yeyote aliyekuendewa kwa wachawi na kwa waganga akakurushia shida, kwa mafuta ya baba yetu Apostle Kinoti, hiyo mafuta ianze kumchoma na wewe ufunguliwe in the mighty name of Jesus. Umeokoka sister?
Nataka kuokoka sasa.
Unataka piga magoti chini.
Amen.
Makoria bayanda. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kwa moyo wangu nimekutambua wewe ni Bwana na wewe ni Mungu.
Bwana Yesu, kwa moyo wangu nimekutambua wewe ni Bwana, wewe ni Mungu.
Nimekiri kwa kinywa changu ulikufa msalabani na ukafufuka ili niokolewe.
Nimekiri kwa kinywa changu ulikufa msalabani na ukafufuka ili niokolewe.
Nakupa maisha yangu kutoka saa hizi, uniokoe na nitakuishia milele yote.
Kupa maisha yangu kutoka saa hizi, uniokoe na nitakuishi milele yote.
Kutoka sasa nimeokoka.
Kutoka sasa nimeokoka.
Sema amina.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaombea huyu mpendwa. Kwa hakika ako na ushuhuda siku ya Thursday. Alikuwa ameparalyze, alikuwa amefungwa mshipi, maana spinal cord ilikuwa na shida, na ukamtoa kwenye kitanda cha mauti. Bwana, pokea sifa na shukurani. Ninamuombea na mtenganisha na kila kisilani, na sasa akapokee nguvu za Roho Mtakatifu, akawe mama muombezi, akawe mtumishi wako kwa nyumba yako, na kumpitia watu wengi wakakupenda na wakakujue. Na ni katika jina la Yesu Bwana tumeomba na tumeamini. Kanisa la Bwana, shangilia Bwana Yesu kwa huo wako. Yesu uko wapi? Nakubariki. Uishie Yesu siku zako zote, na uende ukihubiri vile Yesu amekutendea.
Amen. Amen.
Wamama, receive by the altar in Jesus name.
Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki.